Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Usitaki anioje eh?
Umeelewa?
Msindo vipi? Hongera kwanza kwa mchezo.
Bwana, shukrani sana. Pole pole.
Vitu vimedondoka samani. Vitu vimedondoka. Devi, mchezo vingi sana.
Poa, Wewe tuondoke. Tuendelee.
Tuendelee.
Sana bwana, imekuwa ni ndoto ya Azam FC kwa muda mrefu. Of course karibia miaka 12 mnatafuta makundi.
20.
Mmefanikiwa.
20 sio 12.
Hongera sana. Kwanza leo furaha yako ikoje?
20 na wewe ukiwemo, si ndio?
Ah? Miaka 20 kiwemo, mimi juzi juzi tu hapo. 20 mingi sana kaka. Yaani hapo 20 ukiongeza miaka 3 ndo miaka yangu.
Okay, sawa. Imekuwaje?
Kwanza ni jambo la kushukuru Mungu kwa sababu sisi kama timu ni jambo ambalo tulikuwa na mipango nalo kwa kipindi kirefu. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa juhudi za viongozi wetu pamoja na wachezaji tumeweza kupambana na tumeweza kutimiza hili jambo.
Michezo takriban minne ambayo mmecheza kwenye hatua ya kwanza na hatua ya pili, yote mmefanya vizuri nyumbani na ugenini. Nini siri ya mafanikio hasa?
Mimi na imani kikubwa ni kufuata maelekezo ya mwalimu na kuyafanyia kazi yale makosa ambayo tulikuwa tunafanya mwanzo na kuboresha zaidi na zaidi, ndio kitu ambacho kimefanya sisi tuweze kuwa bora katika kila mchezo.
Kocha Florent Ibenge huwa anawaambia nini haswa mnapokuwa katika viunga vya mazoezini?
Kikubwa ni mtu ambaye anapenda wachezaji wa enjoy mpira, wawe huru na mpira, na hicho ndio kitu ambacho kinatupa uhuru sana wachezaji kufanya vizuri.
Kuna namna ambavyo mmeona kuna mabadiliko ama changes yoyote ndani ya kikosi?
Mabadiliko yapo makubwa sana.
Mmecheza takriban michezo minne katika eneo zima la ulinzi, hamjaruhusu goli hata moja. Pengine haswa mkiwa mazoezini, kitu gani haswa ambacho mnajifunza, lakini pia vile vile mnahakikisha kwamba mnakwenda kuziba mianya ambayo wapinzani huwa wanakuwa kwenda kuitumia kwa ajili ya kwenda kuataka eneo lenu zima la golikipa?
Mimi naamini huo ni ubora wa ufundishaji wa mwalimu. Kwa hiyo mwalimu yeye huwa ana mbinu zake ambazo anatuelekeza sisi kama wachezaji, na ndo hizo ambazo tunazifuata na ndo ambazo zimetusaidia kutokuruhusu goli.
Umekuwa Azam kwa muda mrefu sana, lakini leo unakwenda kuandika historia. Pengine labda ni kitu cha namna gani ambacho unajivunia ukiwa kama mchezaji ambaye umeandika historia ndani ya Azam FC?
Ni kitu cha furaha kwangu na ni kitu kikubwa kwa sababu ni historia ya pili tuseme labda Azam kubwa ambao wanaiweka. Historia ya kwanza ni ubingwa na historia ya pili ni hii ya kuingia katika group stage. Kwa hiyo katika historia yote ya Azam ukisema bwana katika wachezaji ambao waliingia hatua ya makundi kwa mara ya kwanza, manake Pascal Msindo naye yupo mule. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana.
Imekuwa inawaumiza kwa kuona kwa misimu kadhaa mnakuwa mnashiriki michuano ya kimataifa lakini haifanikiwi timu kufika hatua ya makundi.
Kama timu ukiwa na malengo na malengo yako yasipotimia, automatically lazima utaumia.
Umefunga magoli mpaka sasa, inaonekana ndio beki ambaye umefunga kwenye michuano hii ya CAF. Kuna rekodi yako pekee. Unaweza kaelezea vipi?
Kwanza ni jambo la furaha mimi kama fungaji kuendeleza kufanya kile ambacho nakifanya. Kwa hiyo nina furaha kwa sababu haya ni mashindano makubwa. Kwa hiyo ni jambo zuri sana nikikaa pale nikiona CAF na mimi wameniposti. Nipo pale magoli yangu yametokea mawili, huwa na enjoy sana.
Katika historia yako ya mchezo wa mpira wa miguu, ulianza kucheza kama winga, ukatoka ukahamia katika fullback, umecheza katika nafasi za mbele. Kubadilika katika hiyo eneo, nahisi ni moja ya sababu ambayo imekufanya uendelee kuwepo katika darubini ya soka hadi hivi sasa.
Ya, naamini hilo ni jambo kubwa ambalo limenisaidia sana kutokana na huu ubora ambao naonesha kwenye kushambulia ni kutokana na nimeshawahi kutumikia katika maeneo hayo. Kwa hiyo ndo moja ya sababu kubwa ambayo mimi yananisaidia sana kufanya vizuri kwenye hiko kitu.
Na nukuu yangu moja, nakumbuka wakati unabadilisha nafasi kuna kauli ambayo ulitoa machozi. Je, yale machozi sasa hivi bado yapo au ni furaha kwa sababu umeenda katika namba ambayo umecheza ambayo imekuandikia historia katika career yako ya mchezo?
Kwa kipindi kile lazima ujutie, lakini kwa sasa hivi huwezi kujutia kwa sababu ndo position ambayo imenipa mimi jina na position ambayo imenifanya mimi kujulikana zaidi na kuwa bora zaidi. Kwa hiyo kwa sasa hivi naifurahia position yangu na nitaendelea kuifanyia kazi vizuri zaidi na zaidi.
Imeonekana wakati unafunga goli kuna muda rafiki yako alikuwa akitafuta nafasi nyingi naye pia aweze kulipiza kile ambacho umekifanya. Pengine utani wenu haswa huwa kinamaanisha nini hasa?
Jambo kubwa yeye ni alikuwa anataka kufunga ili anitambie. Lakini mimi kama kijukuu cha Mtume nilikuwa na binya vindula ndula vile.
Nakwambia ndio mchawi wake.
Ili asipate goli kwa sababu angepata goli angenisumbua sana.
Wewe ndio
Yaani wewe ndio unamchawia sasa.
Hamna. Lakini all in all, nashukuru Mungu hata yeye ameweza kuhusika kwenye magoli mawili. Amehusika kwenye magoli mawili. Ni jambo kubwa kwa sababu Fei ni mchezaji mzuri na huwa anapenda anavyozidi kufanya vizuri.
Nimezungumza naye pale, alikuwa anasema yale matani yenu, anasema kwamba kidogo wewe hazikutoshi.
Yeye naye hivyo hivyo. Naye ni hivyo hivyo, naye hazimtoshi.
Kuna zaidi ya urafiki.
Yeah, sisi huwa tunaishi kama ndugu. Yani apart of urafiki tunaishi kama ndugu jinsi tulivyo.
Hivi huwa unajisikiaje pale wakati ameposti alafu anakuwekea na vile vidole pale mwishoni?
Furaha kwa sababu ni tunadumisha utani. Kwa hiyo huwaga na enjoy. Ndio maana akiposti na mimi nikiona jambo lake na mimi nalitandika. Huwa na mimi nashukuru kwa kuwa kuna watu wengi ambao wa nje huwa nao wanaburudika kwenye vile vitu.
Kuna utani umewahi kukuumiza kati ya wewe na Fei?
Hapana, hatutaniani kiasi cha kufikia kuwa kwamba tutaumizana au mmoja wetu ataweza kukeleka.
Na nyie vipi mtafutiwe pambano kama Kibwana na Dennis Nkane?
Mimi mwili wangu bwana sio kupigana. Umri huu nianze kuitwa tena Pasco Pengo, hapana. Hapana kwa kweli.
Shukrani sana.
Asante.
Ukiwa na maana kwamba kuna uwezekano Fei akakuumiza.
Nitamuumiza. Ngumi afu ajui Fei kusema kweli. Fei ngumi zikiwa anageuza mgongo. Nitapostia siku video yake. Anapigwa anageuza mgongo. Kwa hiyo ngumi hawezi.
Na anakuwa anapigwa na nani?
Alikuwa anapigwa Chilambo, sasa Chilambo anamtandika mtu mfupi jana.
Asante sana.
Shukrani.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.